Ambalo linazungumzwa kwa sasa hivi karibia dunia nzima ni mzozo ambao unaendelea Iran, Israel pamoja na Marekani wapo humo. Mzozo ambao umeitikisa na unazidi kuitikisa dunia kweli kweli. Nikaona ni muda ambao napaswa kuzungumza na Sheikh Shafi kutokana na vitu vingi zaidi ambavyo huwa anavizungumza watu wanakuamini. Sheikh, mzozo umekuwa mkubwa, athari zimeanza kuonekana. Asalamu
Mimi wa salamu Bwana Bato. Mimi niseme kitu kimoja. Sisi wa Tanzania nimeona watu wengi wanazungumzia mzozo wa Irani na Marekani na Israeli, lakini wanazungumzia kishabiki na kuonyesha kwamba wao wanavifahamu sana vile vita. Utafahamu vipi wakati wewe sio kiongozi wa Irani wala Mwisraeli wala sio Marekani? Unajua chimbuko lake la chini watu wanahitaji nini? Kwa sababu labda ungekuwa kiongozi ukatuambia katika vikao na wewe unakaa unasikia wanapanga moja mbili tatu, lakini hakuna mtu ambaye anayejua nini kinachopangwa. Kwa hiyo wasemaji wote wanaosema wanasema kitu kutokana na nafsi yao wanavyofikiria. Hawasemi kitu kwamba hiki kitu kina uhakika, kwa sababu hawamo katika vile vitu na hawana taarifa ya kile vitu. Unaposema unasikiliza waandishi wa habari, propaganda siku hizi zimekuwa nyingi sana, hususan mitandao yenyewe imeshikwa na hao mabwana wakubwa. Unadhani watakupa picha sahihi hizi wewe uelewe? Huwezi kupewa picha sahihi, utapelekewa picha tu ambayo inaonyesha kwamba wao wanafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo Watanzania kuzungumzia hivi vita, kusema kwamba wanavijua kiini chake, wanatudanganya. Hakuna hata mtu mmoja anayejua, kwa sababu hakuna aliyekuwa kiongozi Palestina, hakuna kiongozi aliyekuwa Israeli wala Irani wala Marekani. Kila mtu anazungumziwa kutokana na ule muono. Sasa watu wanafika mbali sana kuzungumza sijui mabomu yamefanyaje. Hapana, wanakosea, hawezi kuzungumza hivi vita, ila sisi tunaweza kuzungumzia kidini hivi vita. Hapo kidini unaweza ukazungumza kwamba je, Mashariki ya Kati kwa mujibu wa dini nini kitatokea? Mashariki ya Kati ndiyo mahala ambapo patatokea mlipuko mkubwa na ndiyo mahala ambapo kutatokea vita vikubwa pale. Lakini achana na hivi vita vinavyopigwana sasa hivi. Hivi vita vitamalizika tu. Irani watakuwepo na Waisraeli watakuwepo. Wala sikwambie mtu kwamba itafika mahala eti Waisraeli watafutwa, Wairani wataondoka kwa mujibu wa dini, sio kweli. Kwa sababu Israeli ndiyo mahala ambapo patakuja kuchimbuka na kufanya chimbuko kubwa sana la kuja Masihi Dajjali.
Israel.
Israeli pale ndo machafuko yatatokea. Waisraeli wale Wayahudi watakuja kupigwa kipindi ambacho Mahdi amekuja na Nabii Isa amekuja, watapigwa Wayahudi wale, watakuja kujificha katika mjiti ule. Mti utakuwa unamwita muumini, ayuhal mu'min, ewe muumini, taal, njoo. Yahudi amejificha hapa, njoo umuue. Mti wenyewe utakuja kusema. Sasa hivi vita ni vya kawaida tu, vitakwenda alafu vitakwisha, ila bado vitakuja vita vikubwa sana vya kuashiria sasa mwisho wa dunia unakuja. Natamani usome kama Mathayo 14:1.
Sawa.
Eti nikufunulie hapa Mathayo 14:1.
Mathayo 14:1. Sheikh Shafi ananisomesha Biblia hapa leo.
Natamani kidogo tusome hapa, kuna vitu tunaweza tukaviambulia kidogo.
Tukaamulia
Embu hii soma hii Mathayo 14 mstari wa kwanza.
Mathayo 14:1. Okay. Anakwambia wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake huyo au nime
Hapana. Mathayo 14:1 ambayo inazungumzia, ngoja itakuwa ni 24:1. Hii mimi nimeikosea, itakuwa 24:1. Msoma hii.
Mathayo 24:1 inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu.
Tulia kidogo. Yerusalemu hiyo kuna hekalu pale la Suleiman. Wanafunzi wake wakamwendea, wanamuonyesha majengo ya hekalu yaliyokuwepo pale. Endelea.
Anasema naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ndio. Ndio.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitobomoshwa.
Ambalo halitabomoka. Mbona Yesu utabiri wake, ile hekalu litabomolewa.
Yaani hekalu Israeli.
Pale litapigwa vibaya mno.
Yaani halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea kidogo.
Tukiendelea kidogo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio. Sikiliza, unaona wanafunzi hao, hayo ya kubomoshwa lile hekalu na jiwe yatakuwa lini? Endelea.
Anakwambia kwamba nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na Yesu tutajuaje kwamba wewe dalili sasa unakuja? Endelea.
na ya mwisho wa dunia?
Umeona maneno haya? Wanamuuliza, nataka kujua na ya mwisho yaani kiama kitakuwa lini na dalili zipi kwamba tutajua sasa hivi kiama kinalikaribia.
Wa dunia.
Endelea.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Cha kwanza akatoa onyo, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini?
kwa sababu wengi akamwambia kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema mimi ni Kristo, nao wengi. Inatosha. Hawatokea watu sasa hivi.
Wapo,
Yesu anasema watadanganya.
wapo. Kuna watu wanajiita manabii sasa.
Sasa haya ndio mambo ya kuyasema katika vita hii. Watu wasizungumze kutaka kujua wao wanawajua wa Marekani, wao wanawajua wa Iran. Wewe haupo kule, utawajuaje bwana? Endelea, bado utamu uko mbele.
Tumeishia wapi bwana Sheikh?
Nao watadanganya wengi
Nao watadanganya
wengi,
bana. Bana Sheikh Shafi.
nao watadanganya.
Nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na za vita zipo na matetesi ya vita
Tuaje? Habari za nini Yesu? Sasa hivi zipo hamna? Endelea. Na mtasikia watu wanatetea tetesi za vita, nataka kumpiga fulani.
za vita.
Endelea bado.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Kutokea. Umeona Yesu anavyosema? Haya sikutisheni haya. Haya yatatokea tu, lakini endelea.
Lakini ule mwisho bado, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme.
Bado do. Unaona? Kwa hiyo haya yatapita. Litafanyaje? Na ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi mahali, nakwambia kwamba mahali mahali.
Umeona maneno ya Yesu. Kwa hiyo haya yatapita tu. Anasema mwisho bado mtasikia vita, taifa litaondoka, litakwenda kupigana taifa jingine, ufalme utaondoka, utaenda kupigana ufalme na wengine, mtasikia matetemeko, njaa. Yesu alishayasema haya. Kwa ni mambo ya kawaida sana. Watu wasitegemee kwamba pale eti vita vitaendelea. Bado Yesu anasema vile vita vitaisha tu. Baada ya kuisha sasa ndo vitakuja vita vingine vya ukombozi. Sasa sisi kwenye Uislamu, Mtume aliweka dunia katika vipindi vitano, zama tano. Kipindi cha kwanza, kipindi cha unabii ambapo mwenyewe Muhammad yupo. Kutoka Adamu mpaka Mtume Muhammad, kipindi cha unabii, kipindi ambacho watu walikuwa wanapata maelezo direct kutoka kwa Mungu, anashusha kwa nabii wake anawaambia. Lakini kipindi kilichopita kikaja kipindi cha khilafa ambapo dunia itakuwa inaongozwa kwa ukhalifa. Ndio kipindi ambapo Abubakari, Othmani, Ali, sawa bwana na Abubakari, Othmani, Ali, Umar bin Khattabi. Kisha Mtume akasema kikisha toka kipindi hiko kitapata kipindi cha wafalme wataokuja kuchanganya dini na siasa.
Dini na siasa
Na siasa ndio kina Ottoman zile unazoziona empire kina Abbasia kina nani, wakawa wanachanganya dini na siasa. Lakini akasema badala ya hapo kitakuja kipindi cha wafalme au wakubwa majeuri, hawatosikia lolote. Ndio kipindi hiki cha nne cha tatu cha nne tulichokuwa nacho.
hawasikii lolote.
Yaani hao hawataki dini, ndio wao sasa.
Wakina Trump,
Hiki kipindi Mtume kashakitabiri kwamba wao watatokea kipindi hiki.
wakina Netanyahu,
Hao hawatotaka chochote na hawatotaka dini yoyote itawale, wala hawatotaka wao kwamba dini ifanye kazi, sheria za Mungu zifanye kazi. Wao wataamua sheria zao binafsi ndizo zifanye kazi. Sio, umeelewa? Leo ukizungumziwa Marekani, leo Marekani ndio mahala ambapo wanahamasisha ushoga, si ndio hivyo? Lakini kitabu cha Biblia hakikubali ushoga, na yeyote anayekataa ushoga anatakiwa afanyeje?
Anatengwa, anauawa, anateswa, lakini vitabu vya Mungu havikubali ushoga. Lakini Marekani anasema ushoga lazima. Kwa hiyo amekuja kupingana na dini zile. Sasa ile mifumo ya sheria ya Mungu yeye ataitoa, ataweka sheria zake, hawatokubali mifumo ya Mungu. Na ndio maana nchi yoyote itakayoonekana ina muelekeo wa kufata mifumo ambayo Mungu anayoitaka, lazima nchi hiyo ipigwe. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya Mungu ina system ya kukuelekezeni kwamba ili mshinde mnatakiwa mfanye nini.
Kama Iran
Katika mfumo mmoja wa Mungu anasema wa'tasimu, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane. Mungu anakataza watu wasiwe makundi makundi. Mkiwa makundi makundi mnapoteza nguvu. Anachofanya Marekani sasa ni kuwatengeneza watu kutoa katika mifumo ya Mungu awaingize katika makundi makundi ili wasishikamane wakaiongoza dunia. Kwa hiyo Mwaisraeli, unajua Israeli hata Ukristo pale hakuna. Japo unasikia watu wanakuambia taifa teule, lakini Ukristo wenyewe hawautaki, wala Yesu hawataki kumsikia pale.
asilimia
Kwa hiyo hawa ni watu walioshikamana kuhakikisha sehemu yoyote panapotaka kuwekwa sheria za Mungu ili ziongoze, wao watapambana na sheria za Mungu. Israeli ukiona pale Mashariki ya Kati, kitaalamu imetengenezwa na Waingereza na Wamarekani mwaka 1948 ndio linatangazwa pale kuwa taifa. Wale ni machotara tu wa Kiyahudi wanatangaza kuwa taifa.
wamechanganya
Kwa nini? Kwa sababu kuitaka Mashariki ya Kati wale Waarabu wasifike mahala akili zikakawa sawa, ili wakaungana. Wakishaungana watakuwa tishio kwa mataifa hayo yasiyotaka sheria ya Mungu. Sijui bado unanipata? Kwa hiyo wakatengenezwa pale, na ndio maana Mwisraeli anaua lakini haambiwi gaidi. Mwisraeli kuwa super power, hawataki kuona sehemu nyingine yoyote inakuwa super power. Na ndio maana Gaddafi alipojaribu kutaka kuiunganisha Afrika kilimpata nini?
wale
Aliuawa. Aliuawa kwa dini yake na akauawa kwa kile ambacho anachokitaka kukifanya. Kwa hiyo akauawa, wakapandikiza mtu ambaye atakwenda katika matakwa yao. Na ndio maana unakuta Marekani nchi zote za Kiarabu kaziweka mkononi na zote kaeka bezi zake kwa ajili ya kupiga nchi nyingine. Sasa kinachompa shida pale Irani sasa, ambacho mpaka sasa hivi kichwa kinamuuma sana, alimpiga Sadamu, unakumbuka? Akamsingizia ana nyuklia ili aweze kumtandika. Alimsingizia Saddam kwamba ana nyuklia. Alipoenda kumchunguza akamkuta ana nyuklia, akampiga. Na usione mpaka Marekani anapigana, kashamchunguza Muirani tayari, na anajua kabisa Muirani hana nyuklia, lakini kuna kitu anakitaka pale, ule utawala kuondoka. Ukishaondoka ule utawala, atauweka utawala wake ambao utakuwa chini ya
Unadhani kwa nini Marekani hataki nchi nyingine duniani yoyote iweze kumiliki silaha ya nyuklia?
kwa sababu yeye ni mfalme. Nyuklia ni hatari sana katika dunia.
Anataka wewe na yeye
Na Waisraeli wale wenyewe wanajiita the Great Israel, kwamba wanajiita kwamba Israeli ndio taifa ambalo halitapigwa na mtu yoyote duniani.
taifa
Sasa Waisraeli nao wale wana ramani yao inayowadanganya kwamba kuanzia Saudia kwao kule Misri kwao, na ramani hiyo wao mpaka Misri mpaka mto Naili pale wanasema kwao.
naombeni Misri
Kwa hiyo sasa wao wakipiga hivi wanasogea, wakipiga hivi wanasogea, wanachota, wanajiona kwamba wao ndio wanastahili kuwepo katika maeneo yale, lakini ndio watu wanaotaka kuwa ndio taifa kubwa duniani, kwamba hakuna taifa lingine yoyote linaweza likasema chochote.
wanachota
Sasa Muirani anatakiwa apigwe. Akishapigwa Muirani, wapandikize utawala wao ambao kutakuwa hakuna taifa kubwa. Sasa tatizo la vita vile vitamalizika, wala hakuna shida, kwa sababu lengo vita vile kwanza vitamalizika, lazima vimalizike, kwa sababu lazima uje utawala wa khilafa ambao Mtume aliosema utakuja kuongozwa na Mahdi, utakuja kuongozwa na Isa ibn Maryam, na hapo atatokea Masihi Dajjali pale katika mji wa Khurasan. Yesu atashuka kutoka katika minara meupe Dameski, alafu Saudia atazaliwa mtu mmoja anaitwa Mahdi. Hawa ndio wataokuja kumua Masihi Dajjali. Kwa hiyo hivi vita haviwezi kuwa endelevu hivi, watu watakaa, watazungumza na watavisha. Tunasubiri awamu ya mwisho ya khilafa ambayo aliyosema Bwana Mtume Muhammad. Sasa Irani pale kuna shida moja ambayo tayari vile vita kidogo vigumu kwa Marekani, kwa sababu Irani ana ushirika na Urusi, Irani ana ushirika na China. China na Urusi tayari wameshatengeneza mabomu yao makubwa sana, lakini hawana mahala pa kuyafanyia testi.
Watampiga nani? Kwa hiyo na maana Irani huenda Urusi na China wanapeleka mabomu yao kwa sababu ya kufanyiwa nini?
Test majaribio.
Testi. Bwana, piga majaribio tuone bomu letu limekaaje huko. Ile vita ngumu kweli kweli. Lakini Irani anatengeneza drones ambazo zinaweza kukosti labda dola 20,000, lakini ili kuzibomoa zile, wewe unatakiwa utengeneze kifaa mabomu lenye thamani ya dola milioni 1. Unaona anavyomtia hasara. Huyu anatengeneza kwa 20,000, wewe ili ulipige kulibomoa dola zaidi ya milioni 1. Sasa kitu ambacho Marekani anachoogopa, ikiwa teknolojia ya juu ya hali hiyo Muirani anayo, vipi teknolojia hiyo akiambukiza Iraki, akiambukiza Palestina, akiambukiza Afghanistani, Dubai nayo wakakubali, Omani wakakubali, Saudia wakakubali, na maana kwa teknolojia ile yale yatakuwa mataifa super power duniani.
Kwa hiyo kuna maana kwamba Marekani na Israel wanahofia yale mataifa ya Kiarabu yasije yakaja yakaungana yakawa kitu kimoja.
Yakaungana, alafu wakapata teknolojia ndogo sana, lakini yenyewe kutengeneza kitu kikubwa.
Unadhani kwa nini katika huu mgogoro ambao unaendelea unamuona kama Muiran yuko mwenyewe, unaelewa kwamba kupitia imani ya dini ya Kiislamu ana majirani zake wengi, mataifa ya Kiarabu mengi ambayo yuko nao karibu naye, lakini unaona kama kaachiwa yeye mwenyewe, kama ameachiwa mwenyewe hivi huu mtihani ambao uko nao.
Kanuni ya Mungu, tushikamane, tusigawanyike. Tukigawanyika tutapoteza nguvu. Marekani kuiona kanuni, cha kwanza alichofanya ni kuwagawanya wale Waarabu na kujifanya yeye ndio mlinzi wa Waarabu. Kwa hiyo kitendo kile, kwa sababu Waarabu ulinzi wao uko Marekani na mshirika wao mkubwa ni Marekani, wanashindwa kumsapoti Irani kwa sababu mikataba wanayo wao na Marekani. Kwa hiyo Irani anachokifanya sasa, anapiga zile bezi ambazo zilizopo katika nchi za Kiarabu, lakini sio bezi, inafika mahala na miji mingine inapigwa. Manake nini shida yake Muirani? Wale Waarabu wamfukuze Marekani katika miji yao. Marekani akishafukuzwa katika miji ya Kiarabu anaenda kupigana na Irani kutokea wapi? Hana sehemu ya kutokea. Hakuna bomu alijawahi kutengeneza kutoka Irani kwenda Marekani, kutoka Marekani kuja Irani, alijawahi kutengenezwa hilo bado. Kwa hiyo anampiga Irani kwa bezi zile ambazo za karibu za nchi ya Kiarabu. Sasa ili wale wawafukuze ni kuwaharibia wale Waarabu kwamba nyinyi mmemkaribisha, sasa mimi nakupigeni nyinyi, mwenzenu nyumbani kwake yuko salama salmin, haguswi hata kidogo. Sasa wale tayari watastuka kama Mungu atawajalia kwamba huyu sio mtu mzuri kwetu.
So kuna haja ambayo kwa mataifa ya Kiarabu yaungane.
Hayawezi kuungana yale mataifa kwa sababu tayari wameshapoteza mwelekeo na viongozi wote waliokaa mule sasa hakuna viongozi ambao wanataka dini tena, wanataka ushirikiano.
Kwa nini?
Wao sasa hivi wanajali tu maisha yao ya duniani yalivyo. Kama Saudia sasa hivi unaona mpira umepelekwa Saudia wakati kulikuwa hakuna starehe, wasanii wanaenda tayari.
Wasanii wanaenda kufanya show.
Sasa Marekani kafanikiwa katika kubomoa, kuleta uongozi ambao yeye anauhitaji. Kwa hiyo kuungana kwa Arabu ni ngumu sana, na siku wakiungana tu ambao Marekani anachokiogopa, basi super power duniani watakuwa Waarabu, kwa sababu Mungu kawapa hela, kawapa mafuta, hata hayo mataifa ya nje yanaenda kupitia mataifa ya Kiarabu.
Kwa maana hiyo ndio kusema kwamba hata kwenye imani huenda kwa sasa hivi Iran ndio taifa ambalo limesimama kiimani sasa katika Uislamu.
Irani sasa hivi ndio imesimama kiimani, kwa sababu ndio linaonekana kwamba hata sheria za Kiislamu kidogo zinafanya kazi. Kuna imani, kuna Afghanistani kidogo anaonekana kwa hata Uislamu wao uko vizuri kidogo. Hata na watu wanaotukana Mashia wamegawanyika hawa, sio kila Shia ni kafiri, hapana. Kuna Mashia ambao wako vizuri kabisa katika imani yao, na ndio watu ambao Mashia kidogo wanapenda kuthamini dini kuliko Waarabu wale wa Saudi Arabia. Kwa hiyo Irani wako vizuri, na watu wanatakiwa kama wanaangalia mapigano haya kidini, basi wanatakiwa waitazame Irani, kwa sababu kwanza mapigano yao sio Wakristo na Waislamu. Wamarekani hawataki Ukristo wala Waislamu, Waisraeli hawataki Ukristo wala Waislamu. Haya ni mapambano ya watu kugombania superpower.
Unadhani kwa nini watu wanaingiza kwenye udini?
Wanaingiza udini kwa sababu wanahisi Marekani hapendi Uislamu na anampiga Muirani, lakini kiukweli kwamba Marekani hapendi dini yoyote, yeye anataka ni superpower zake za maisha, na Muisraeli hapendi chochote zaidi wao kutaka kupingana na sheria za Mungu. Unajua Waisraeli waliposikia Masihi Dajjal anakuja tayari washatoa tamko, akija Masihi Dajjal watampeleka huko huko Maka.
Ni watu ambao akili zao zipo nane sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kupingana na ile mifumo ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo Marekani anachokihitaji nchi yote itakayokuja katika mifumo ya sheria ya Mungu, sababu sheria ya Mungu inakuwa na uadilifu. Sheria ya Mungu haiongopi, inakuwaga na uadilifu. Kwa hiyo ukifuata sheria za Mungu utaishi katika uadilifu, haki na ukweli. Sasa Marekani haitaki kuona iko kitu kwamba duniani kuna watu wanafuata sheria nyingine isipokuwa sheria zao wanazozitaka wao mabwana wakubwa. Na ndio maana sasa nataka kumpiga Muirani na kuweka rais anayemtaka yeye atakayetii maagizo anayotaka wao mabwana wakubwa. Marekani anaogopa sana lisitokee taifa likawa super power. Kwa hiyo atafanya chochote anachoweza kuliharibu.
Kumzidi.
Lakini niwaambie watu, vita vitaisha, Israeli itaendelea na Irani itaendelea, kwa sababu katika miji hiyo kuna vitu vitatokea. Masihi Dajjal lazima atokee Khurasani pale Irani, lazima atokee pale Syria, lazima atokee Dameski pale, atokee Nabii Isa bin mweupe kushuka, na Mahdi lazima azaliwe Saudi Arabia, na mapigano yatakuja kupigana pale Mashariki ya Kati, hususan katika taifa la Palestina, na pale ndio Wayahudi watakuja kupigwa sana. Hii vita itaisha wala haina tatizo.
Kuna hii kwamba inazungumzwa kwamba Israel ni taifa teule, Israel ni taifa la Mungu. Sasa kwa kwenye Biblia sidhani kama pia itakuwepo hiyo, lakini nimeona watu wanazungumza hivyo. Juzi nimeshuhudia shehe mwenzio pia akizungumza kwamba Israel ni taifa teule, si taifa la Mungu. Sheikh Shafi, kweli Israel ni taifa teule kama ambavyo inazungumzwa?
Mataifa yote duniani ni mataifa ya Mungu. Hakuna taifa ambalo limejitengeneza wenyewe au kujiunda wenyewe, isipokuwa Waisraeli ni taifa ambalo lilipitiwa katika mitihani mikubwa sana, na asili ya Israeli ni Yakobo. Isra ni mwendo, laili ni usiku. Ameitwa Israeli kwa sababu ya mtembea usiku, ukisoma Mwanzo 24:32. Kwa hiyo Israeli ni taifa ambalo Mungu alilichagua kipindi hiko. Ni kweli watu hata ibada walikuwa wanaangalia Palestina, walikuwa wanatazama Palestina. Na Waisraeli ni mataifa 12 kutoka kwa Yakobo. Kwa hiyo manabii wengi sana walishuka kipande kile, lakini utawala wa Waisraeli umeshakwisha baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad. Mtume alipokuja, Mungu akamwambia Mtume, nimekutuma kwa watu wote, mpaka wana Waisraeli wanatakiwa sasa warudi kwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini wale watu wabishi wabishi hawajapata kutokea katika dunia. Lakini kusema kwamba Israeli ni taifa teule ambalo Mungu kalichagua sio kweli, kwa sababu Mungu mataifa yote ni ya kwake, na sasa hivi Mungu katuelekeza ibada tuwe tunatazama Maka. Ni kweli taifa lilikuwa teule kipindi ambacho manabii wanashuka pale, lakini sasa hivi kaja Bwana Mtume Muhammad ambaye sasa ndio anayeongoza dunia nzima. Unabaki vipi kusema ni taifa teule mpaka leo? Kwa hiyo haiwezekani, sio taifa teule la Mungu tena.
Kwa sasa hivi sio taifa teule.
Kwanza kuna Waisraeli tena machotara wa Kiyahudi tu. Asante wa Kiyahudi.
Machotara. Bana, moja ya